Mechi haikuwa ngumu, mechi ilikuwa nyepesi tu. Baada ya kuwafunga goli mbili, nikaona mahitaji ya wakazi wa Morogoro, mahitaji ya timu yangu, mahitaji pia ya timu ya wapinzani wangu kina Kibwana ilikuwa ni kutetema. Kwa hiyo nikasema naongoza goli mbili, nikapunguza mabeki wote, nikatoa viungo wote, nikaongeza washambuliaji. Lengo na watu wengi mbele, Mayele aweze kufunga ili Tanzania leo ifurahi kwa maana ya kutetema. Lakini imeshindikana, yule bwana mdogo Simon Msuva ndo akamekamia, akaja akafunga zile goli mbili, lakini tumeenda kwa hukumu kwenye penalty. Kwa hiyo mechi haikuwa ngumu, ila mechi ilikuwa nzuri kwa maana ya wachezaji leo wamejitoa, sio kama mmeona wamecheza mechi, hawana mazoezi kwa sababu wapo kwenye likizo, lakini wamecheza kana kwamba ni mechi ya ushindani ya ligi. Wamejikimbia kweli kweli, wamejituma, wamepambana. Kuna tackling umeziona mule za maana. Maana yake na wao wachezaji waliheshimu ujio wa mashabiki wengi ambao walikuja Muhuri leo. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji ambao wamecheza siku ya leo. Tupongeze pia mashabiki ambao wamehudhuria kwenye mchezo wa leo. Ni kurudisha kwa jamii, na wao kwa upande wao wamekuja kwa viingilio kwa shilingi 2000 kiingilio, wameweza kuchangia na wao mchango wao kwa jamii ambayo ina uhitaji
Inaonekana hata Fiston Mayele naye alitamani kufunga. Kulikuwa kuna battle dhidi yake na Bakari Nondo.
kabisa. Mwamnyeto naye akaenda baadaye, Mwamnyeto anaingia anamwambia kabisa Ninja asifunge huyo. Yaani Mwamnyeto anatoka anamwambia Ninja hakikisha naye asifunge. Nikaona sawa, jamaa amepania asifunge. Lakini Mayele mnamjua ni mpambanaji, kwa hiyo akaendelea kupambana. Lakini ndio hivyo hakuweza kupata goli, akapata majeraha. Lakini hajaumia sana, tulikuwa naye pale, hajaumia sana.
Hali yake vipi?
Hajaumia sana, hajaumia sana. Ni jeraha kawaida kwenye mchezo ambao na mimi atarecover ndani ya muda mfupi tu.
Yahya Mbegu naye vipi? Tuliona pia aliumia na akatolewa.
Yes, Mbegu alipasuka na akachukuliwa akapelekwa hospitali kwenda kushonwa. Madaktari wamesema ni nyuzi 3. Lakini baadaye tumeondoka naye, yuko fresh. Tumeshuka naye hadi hapa, yuko fresh kabisa, kwa hiyo hana shida yoyote.
Fighting spirit ya kikosi chako msimu huu imeonekana kuwa juu, mnapata goli 2 kutoka kwa mchezaji mmoja.
Na ndo msimu wa mwisho mimi kufundisha timu ya Dickson Job.
Huu unastaafu.
Nimejiuzuru kabisa, nimejiuzuru kufundisha hiyo timu. Kibwana ameniletea ofa nzuri kabisa na nimeshauriana na wasaidizi wangu, nafikiri msimu ujao mnaweza mkaniona kwa timu Kibwana.
Ali unahama.
Dickson hajui mpira.
Kwa nini
Dick hajui mpira, ni bosi ambaye analaumu sana, ananuna muda wote, anajifanya anajua kuliko kocha. Kwa hiyo nataka nimwachie hiyo timu, mimi ndio wa Kibwana, nikatengeneza timu nyingine upya, alafu tumkande msimu ujao.
uliahidi kumpokonya kitambaa cha unahodha lakini tuliona aliingia nacho, ilikuwa
Ndio huyo sasa nilikwambia, ndio shida yenu ndio hiyo sasa. Anabishana na kocha, unamwambia kitambaa vua avui, kaja na line up yake, anataka watu wake wacheze.
kiburi.
Tupambana sana mpaka timu inaanza vile, pambana mno. Toka asubuhi hajanipa chakula, nashindia maji tu leo. Sasa mimi kocha mkubwa namna hii siwezi kuwa nakuja Morogoro alafu bosi wa timu hanijali.
Ali umeshindia maji.
Nashindia maji tu. Kwa hiyo nimemwacha na timu yake, mimi msimu ujao nipo timu Kibwana. Niwaambie mashabiki wa Kibwana, kocha mmepata. Msimu ujao tutalipa hichi kisasi. Najua Dick ujanja wake uko wapi na najua udhaifu wake uko wapi.
Jambo limefanikiwa kwa kiasi gani?
Waandaaji Dickson Job na Shomari Kibwana wametuambia leo wameweka historia kwa sababu msimu wa kwanza ilikuwa ni uwanja wa Sabasaba, lakini leo watu waliokuja ni wengi zaidi. Ni zaidi ya hata mechi za ligi kuu ambazo watu wangejaa kwenye mechi. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 waandaaji, kwa maana Dickson Job, George Job meneja wao, Shomari Kibwana, hakika wamefanya jambo ambalo linawapa heshima watu wa Morogoro kuona vijana waliowalea wakawaleta kwenye changamoto kubwa, wanakumbuka nyumbani na kuja kuisaidia jamii yao.
ALLY Kamwe, leo mlikuwa na mchezaji star kweli kweli, Engineer Hersi Said. Tumemwona dakika chache tu, lakini baadaye mkafanya mabadiliko.
Kacheza dakika 35 baadaye tukamtoa.
Aliomba sabu au kocha tuliamua?
Hapana, tulimtoa kwa sababu tuligundua anafanya vitu ambavyo tunaona kama wachezaji hawajui mpira.
Kwa nini?
Touch zake zilikuwa touch ambazo ni za kipekee, passing ability yake ilikuwa kubwa sana. Tukaona sasa huyu akiendelea kucheza maana yake tunawachongea wachezaji kwa mashabiki kwamba nyinyi muona engineer anafanya amfanyi. Kwa hiyo kibinadamu tukampumzisha engineer, tukamuingiza Shiza Kichuya ambaye mambo yaliendelea kwa mazuri. Tukafunga magoli yetu na alitoka engineer tunaongoza 1-0. Kwa hiyo alikuwa na mchango wake kwenye ule mchezo.
Umesema kwamba msimu ujao unahama timu, tutegemee Engineer Hersi ambayo unamzungumzia sasa utahama naye?
Hapana, mimi sitaki kubomoa timu ya Jobu. Hii timu kwa kiasi kubwa mimi ndo nimeisajili msimu huu. Jobu hajui mpira, alisajili timu msimu uliopita tukafungwa 3. Msimu huu nimechukua jukumu kusajili timu, nimesajili Wamba, mmeona timu kweli, tumepata ushindi wa penalty. Msimu ujao nitamwambia Kibwana anipe maoni yake, lakini nitamleta watu ambao ni watu wa kazi kweli kweli ili Kibwana apate heshima yake. Na Kibwana ni msikivu, Kibwana si tofauti na Diki. Kibwana anajua kumheshimu kocha. Diki hajui kumheshimu kocha, Diki hajui mpira. Kwa hiyo nitamuonyesha msimu ujao kwamba hajui mpira.
Kibwana alikuwa anasema hamkumfunga ila mmemfunga tu kwenye penalty, mmeenda suluhu.
Kibwana akasema hivyo. Sasa nishakuwa upande wake, yuko sahihi.
Alizungumza haya maneno. Kocha wake leo hajatokea.
Kocha amenikimbia, kocha wake amenikimbia eh.
Jaji Ambangile.
Sasa kama sijui benchi ipo nani, kila mtu pale anafundisha.
Mkenge anafundisha.
Genge afundisha, Chaito afundisha, Kibwana anafundisha ule matokeo.
Sabu zinafanyika anarudisha Kibwana.
Wanarudisha, si unaona mambo ya ajabu kabisa.
Baki.
Kwa msimu ujao naenda kurekebisha ile benchi la ufundi pale. Tutakuwa na timu nzuri sana msimu ujao, timu Kibwana.
ALLY Kamwe, wakati mechi inaendelea unaongoza goli 2, tuliona bado unaendelea kufanya mawasiliano yale ya kiGuardiola Guardiola yale. Ulikuwa unazungumza nini na wachezaji?
Mimi najua mpira, nilikuwa na vitu nampa Shua Boy. Na Shua Boy unajua bahati nzuri aliniomba mwenyewe. Bwana, kwa ninachokifanya mimi sijui mechi za kirafiki. Mimi nacheza kama mechi kweli. Naona kama Waarabu wako mbele yangu. Kwa bwana nipumzishe. Ndio nikampumzisha. Kwa baadaye nikamtoa na Ndemla, baadaye nikapoa mabeki wote nikawatoa. Kama mliona leo Nkana alikuwa beki leo, niingiza baadaye maana yake nilikuwa nataka tushambulie ili Mayele afunge, Jamhuri teteme.
Nkana leo alikuwa beki, yes.
Lakini ndio hivyo imeshindikana. Kwa hiyo imeshindikana kutetema leo.
Jamhuri imeshindikana kutetea. Unajipangaje sasa kwa msimu huu?
Msimu ujao mimi najipanga na Kibwana, sio tena hii timu mbovu, hii timu mbovu sitaki tena.
Na Kibwana timu mbovu huitaki.
Kama hamna tajiri, tajiri mbabaishaji yule Magumashi, simtaki tena.
Ni kama mlipania, wanasema hamnaga mechi ya hisani nyie.
Diki ndo mimi nimemfanya apanie. Diki hajui mpira, mimi nimemsaidia.
Kwa hiyo utahamia kwa kile kiduku.
Sana amia wa Kibano, Kibwana, tu kiduku nataka nimtransform yule. Leo ameassist, nataka nimtransform msimu ujao afunge yule.
Ameassist leo.
Mimi nina vitu fulani nikileta kwenye timu nikiviweka pale, mtaona matokeo yake.
Mmeridhika na vibe na mashabiki ambao wamejitokeza kwa support?
Sana sana sana, vibe kubwa sana, tuwapongeze. Vibe ilikuwa kubwa sana sasa. Bwana, asanteni ndugu zangu.
Shukrani sana.
Haya.
Shukrani Ali.